Helen, natoka side za Huruma.
Chukua mic, unashika mic.
Na nimekuja hapa in this ground kuhubiri peace. Tunasema sote to vote for peace in this Kenya.
Yeah, okay, Evelyn.
Hi, hi. Hello.
Yeah, I'm sure you've heard their names.
Mi naitwa Kanana kutoka Ghetto Radio. Na kuanga presenter huku mambo ya peace, vote for Kenya, vote for peace.
Okay. Sawa, next.
Okay, mimi naitwa Oscar. Okay, natoka Umoja. Kuja hapa kuona maneno ya peace.
Haraka haraka. Sasa.
Yeah.
Ndipo hiyo unashughulika na DJ ikivana yenyu itakuwa kazi rahisi.
Okay.
Ako wapi? Boss.
Okay, mimi najulikana kama Cecilia Syombua. Nakaa mtaa wa Kibera. Nimekuja hapa kutangaza mambo ya amani.
Amani.
Okay.
Okay, now niko sure mnajua tuna preach peace.
Yeah, we are preaching peace.
And then we are sharing between huko ni Kibera na hapa tuko Mathare.
Yeah, mko Mathare.
Yeah, so we could like to share the experience you had.
Yeah.
Yeah, experience mlikuwa now during the last election.
Yeah, 07.
Yeah, and then now next tuna election zinakuja very soon, yeah.
Yeah, almost 2 weeks.
Yeah, so we could like you to share what you experienced during the previous elections.
Yeah.
And what you expect from the new elections.
Okay.
Yeah, so tukianza na wewe.
Mnaanza na mimi. Mimi kwa maoni yangu ningeomba wananchi,
Yeah.
the coming election tusifanye kama ya last ya hiyo 007. In fact watu wengi wengi waliumia, na chenye naomba Mungu tu ni kila mwananchi awe ajue kula ni haki yake, na maoni yenye ama mawaidha na wasapea wananchi ni mtu ajue kura ni siri yake na afford kutoka kwa roho, si ati ukabila, mara ni fulani amesimama kwa tribe yangu inafaa ni vote kwa fulani kwa yako kwa kabila yangu. Mi maoni yangu ningeonelea mtu avote individual kulingana na maoni yake mwenyewe. Mi naweza sema hivyo, na Mungu atuongoze na kila mtu aombe, because God, Mungu ni yeye guide, Mungu ni yeye uchagua. Kabla hata hatujachagua for now, Mungu anajua mwenye atatuongoza. Hiyo ndio maoni yangu na wasaambia wananchi. Sina mengi, ni hayo.
Sawa, asante.
Okay, karibu.
Haya, mimi pia kwa upande wangu ningependa tu kuwahimiza Wakenya wote tuwe kitu kimoja, tupige kura kama Wanakenya, sio kama kabila lingine, ambapo tukikumbuka venye tulipiga kura last election tulipitia mambo makubwa, na saa hizi hatutaki turudie hiyo makosa. Naona ni kama vijana wameona mbele, naona ni kama vijana wameona makosa ile walifanya, ambapo saa hizi naona kama tuko kitu kimoja, na tena tunaombea tu watu wote, tunaomba tu wa Kenya tuwe tu na roho moja ya kupiga kura, kwa sababu juzi tuliona kwa debate kama Uhuru anaita Raila ndugu yangu na Raila anaita Uhuru ndugu yangu. Sasa kwa nini sisi tupigane? Tunataka tu hiyo amani iendelee na iendelee mpaka kwetu sisi, na tuzidi tu tukieneza injili ya amani. Hata siku hiyo tukienda kuvote, tuvote tu kwa amani na tuzidi tu kuwa na amani.
Sawa, so mmesikia the main theme ni peace. Yeah, next from your side.
Mi nasema naambia watu wapige kura poa. Ile mwaka ingine ilikuwa ya vita, vitu mingi, lakini sasa hii naambia mtu hata ukipewa ndoo usitake hiyo pesa. Wewe njiulize hiyo miaka yote ulikula pesa ngapi? Hata mtu akikupea pesa mwambie enough is enough. Hii ni mwaka ingine, tuwe na amani na upendo. Vote for Kenya, vote for peace.
Hata mi nasema tuendelee kuwa na amani, tusirudie machafuko kama tuliyoyafanya.
Kila mtu hata tuliona vile kila mtu alikuwa ananyang'anya mtu kitu vitu. Sasa hatustahili hii time tufanye kama the last time venye tulifanya. Tunafaa tuhubiri amani, na ndivyo tunasema peace for, vote for peace, vote for Kenya. Tuchague ule mtu tunaona anafaa kwa hii nchi yetu.
Haya Chalo, nikuulize hapo Huruma iko aje? Hapo Mathare iko aje?
Okay, Huruma naona kuko poa. Guys are flowing in. They really want to know the experience they had from Kibera during the last elections.
Yeah.
So next, let's see another experience.
Yes. Aha.
So what's your name again? Jina yako unaitwa aje?
Jina langu naitwa Janet Atieno. Najulikana kama Mabalala kutoka Kasabuni.
So umesikia anaitwa Janet.
Yeah.
Sawa, let's hear the experience of Janet during the last elections.
Mimi nikikumbuka election iliyopita, yale tuliyoyaona yalikuwa makubwa sana. Hapo Kasabuni kwetu, tuko karibu na shule ingine hapo inaitwa Clara. Yale maneno yalitendeka hapo juu. Hiyo boma ilikuwa na mali mingi sana, ng'ombe, ilikuwa na nguruwe, ilikuwa na makuku juu. Hayo ndio hao walimu walikuwa wanajaribu kulisha nayo watoto wenye wanasoma hapo. Kufika wakati wa election, sisi tulikuwa tumejifunga ndani ya nyumba, lakini unachungulia tu kwa balcony. Unaona tu venye wanatoa ng'ombe, ng'ombe inaangushwa, mwingine ameshika mguu, mwingine mguu ingine, na ng'ombe bado inalia. Hii vitu kama hizo raundi hatutaki kuziona. Unaona wanatoka wanaenda wanachoma nguruwe kwa zizi lao. Vitu kama hizo this time round hatutaki kuziona. Tunataka kutupige kura tukiwa na roho ingine ya kuendelea mbele. Juu saa zile unaenda kuharibu mali ya mtu, lazima ujiulize huu mtu alipata hii mali namna gani? Wale walioiba kwa masupermarket wakifungua maduka zao, hizo maduka hazikumaliza hata wania. Wale waliovunja masupermarket wakichukua vitu kama unga kupika mandazi nini kwa estate, vitu kama hizo hazikudumu kwa sababu kujua venye mwenye hiyo mali alistruggle kupata mali yake. Unakuta mtu analia mali yake inaenda, na wewe mwenyewe mwenye unachukua mali yake haujui alisweat namna gani akitafuta. Sasa tusiwe na hiyo roho tena time. Kwenye natoka Kasabuni tuko kabila mingi. Wakati huo hatujaona wengine wakihama nini, ambapo hiyo ni dalili kwamba tuko kitu kimoja. Ni dalili kwamba tumekuwa kitu kimoja. Tena tunahubiri tu amani, tunataka tuwe kitu kimoja. Hatutaki tulindwe na polisi, tunataka amani tutengeneze sisi wenyewe.
Sawa, asante Janet. So Alan,
Hey, sema.
I'm sure you've heard from Janet what she had to say.
Yes.
Sawa, sasa pia tunaweza taka kujua on your side Kibera.
Yes. Sema nisikie.
Wao waliona yeah. Okay, sasa ushasikia kutoka kwa Janet.
Yeah, nimesikia. Mambo mazito hayo.
Sawa. Mambo mazito. Sasa pia tunataka kusikia ya Kibera yalikuwa gani?
Sijui kama kuna mtu hapa alikuwa Kibera wakati huo. Umoja ilikuwaje Umoja?
Okay, by that time siko Umoja, but home ni LD kwenyewe.
LD.
Pale LD. So pale ili happen Langas sasa, okay, tunakaa Langas.
Tuambie.
So vile ilianza, vile ili happen yote yote tuliona. So ndio nataka kuambia vijana, na most of the people wenye walikuwa wanashughulikia, yani walikuwa wanafanya hiyo story, mostly ni vijana. So mimi nataka kuambia vijana, vijana wakae kwa amani. Kama ni kuvote, watu wa vote na peace. Because unajua life lazima iendelee. So si wenyewe vile tunakaa hapo tukijiharibia maisha, oh, hao wakubwa kubwa wanakuja wanatupatia do, tunakuja tunaleta chaos. Sasa unajua hiyo ni waste time na tena tunajiwaste wenyewe. So it's high time wazee tuchanuke. Tuache tu, yani tukatae kutumiwa, kwa ufupi tu tukatae kutumiwa. Tujue tunataka nini. Alafu baada hapo hivi I think tutakuwa na life poa.
Chalo, tunasema kama youth, ukiletewa do unachukua do alafu unaenda unapiga kura yako. Sasa tunapiga kura yenye hiyo do imenunua. Unapiga kura yako, ukifika kwa debe ni siri.
Sawa, natumai wamesikia. Mkisikia mkipewa do mfanye nini?
Kule
Ule, lakini mchague ule mnaona ndiye anastahili.
ndio nafaa.
Make sure the next time mkipewa pesa nyi kula, lakini kura mpi? Si lazima upigie mwenye amekupea kura.
Tupige.
Lazima.
Lakini upige yes, yeah, lazima kupiga kura sababu tunataka rais. So pesa kula lakini kura pi?
Kweli kweli kweli.
Sawa, pia nina mwingine hapa, wacha tusikie ana yapi ya kusema. Ndugu yangu unaitwa aje?
Kwa majina mi,
Sawa, nawaletea mgeni mwingine pia kwa stage. Sawa, ndugu yangu unaitwa aje?
okay, kwa majina mi naitwa Dickens Omondi kutoka Sisi ni Amani Kariobangi.
Yeah. Pia kuna dada mwingine, wewe unaitwa aje pia?
Mimi naitwa Lucy Nyambura kutoka Mathare 4A.
Sawa sawa, umesema unaitwa Dickens.
Yeah,
Wewe ndio umesimamia mayouth wa
ya Kariobangi.
Kariobangi. Sawa, sasa pia tuna Dickens amesimamia mayouth wa Kariobangi. Wacha tusikie Dickens ana yapi ya kusema.
Yes. Mimi kwanza nashukuru hii program ya kuleta watu wakuwa highlighted kwa amani. Juu sasa hapa mbele after 16 days tutakuwa na election ingine, na last time tulikuwa na 2007 2008 post election violence ambao kama mimi mtu kutoka Kariobangi tuli notice vitu mingi ambao sio za kawaida. Sehemu tunaishi hasa Gitathuru area inaitwa Darfur, tuliona maajabu sana juu watu walikuwa displaced, watu walikulana kulingana na lugha ya vijana, mpaka mali yote kukula ikaisha, ikabaki sasa unakula mpaka unajikula mwenyewe. Kile tuli notice pale, tulitengana mpaka na marafiki mpaka na majirani, na mtaa ikakuwa ikabaki ya kabila moja, ambao sasa tukiona kulingana na maendeleo tulipata challenge kubwa sana. So kitu najaribu kuhimiza watu wa Kenya, watu sana sana vijana, tuangalie tuko na mission na vision zetu bado tuko na njia refu ya kwenda. Wacha asiwe tunatumiwa na wale wanapigania viti fulani. Wacha tuangalie rights zenu in terms of votes or politics. Juu kwanza unakuta watu wengi wanakuja wakilenga wa vijana kupiga nduru na kupiga wengine, alafu dakika la mwisho wanawachwa pale pale kama wana kazi. Wacha tupige kura tukiangalia sherehe ya mtu inatuelekesha wapi kama si watu wa Kenya. Juu saa hii hata tukuangalia maziwa saa hii ni 50 bob, na kile imechangia hiyo kuwa 50 bob ni mambo na election. After kupigana kila mtu anasuffer. Donors walienda, tumebaki sisi watu wa Kenya ndio lazima turesiwe tax ili tulipe hata masojas ama wale wengine wanafanya kwa serikali. Na wewe unalipa vitu kama hizo na wewe huna job. So vijana nawahimiza kabisa kabisa, ukipewa pesa na mtu, angalia value ya kura yako na value ya maisha yako in terms of health, in terms of security. Tumedidimia sana, na wavijana ndio wale wako kwa street ku maybe kuinterfere na security, na at the end of the day hata hiyo pesa umepata, hata kama umepata 10,000 leo, after 3 days utauliwa juu ya 50 bob. So tunaangalia wale wako na vision na mission kwa nchi yetu ya Kenya, alafu to preach peace for Kenya, to vote wisely, to vote in correct way, and again let people to eliminate or to jaribu kupractice kitu tunaita civic education ya election, ile kila moja, hata kama ni mama, hata kama ni mzee, ama kama ni soso, ajue kura ni right yake, lakini lazima avote kulingana na vile mapendekezo yake ndio anataka, na votie mtu ambao anataka. Asanteni.
Haya sawa, Chalo, sasa hapa tuko na Chalo.
Sawa, asante sana Dickens. Yeah, yes, nakusikia.
Hapa upande huu tuko na Peter Outa kutoka Red Cross. Nataka tuambie mambo mengine pia. Karibu.
Sawa, wacha.
Vipi? Ateremuke ama abaki?
Asante sana.
Sawa Peter, tuna
Ateremuke ama abaki?
Asante sana.
Ndio.
yeah, karibu.
Sawa, tuendelee.
Asante sana. Kama shirika la Msalaba Mwekundu.
Ehe, tunakusikiza.
Kama shirika la Msalaba Mwekundu, sisi wote ni Wakenya. Kila wakati tunakujanga, tuna respond kama kuna shida. Hata nakumbuka 0708 tulikuwa huko Huruma, tulikuwa Kibera, tulikuwa kila mahali. Tunaomba kama Wakenya, kura yako ni yako, lakini sisi ni mandugu, sisi ni madada, tuko pamoja. Inafaa tukuje kama Wakenya kila mahali, tushirikiane pamoja. Hii mwaka imeisha, 2012 alone, more than 400 people died from ethnopolitical clashes. 400 is a large number in one year. And sasa kama tutakuja election sahi, can you imagine what will happen if we can record 0708 was only 1,300 people who died. In one year we are recording 400 people, we are responding, everything is happening. Tukumbuke 08, tuchague amani kama Wakenya kila mahali.
Buda boss.
Sawa, Peter.
Shikilia. Huyu jamaa amebeba wazee watano.
Peter.
Wewe
Nakusikia
Sawa, umesema wewe ulikuwa Huruma na pia ulikuwa Kibera.
na ujue wa mwisho nende kazi.
kweli?
Yeah, so what did you see in Kibera at the same time what did you see in Huruma? Now that you were in both places na sasa pia unaona tuko Huruma na nyinyi mko Kibera.
Yeah.
Yeah.
I think what the most important thing is we need to be Kenyans. Kila mtu ni ndugu. Nilikuwa Kibera leo asubuhi, nilikuwa Huruma leo asubuhi, na sasa niko hapa, na ilikuwa imebamba yake yote, ilikuwa imeshika shika.
Aha.
Huyo MC ni mnoma.
Sawa, asante sana. Pia na sisi tungetaka kujua MC wenu wako aje. But then it's all about peace. So what do you have to say?
For me, I just have one simple statement. Kumbuka 2008, choose peace.
Yeah. Aha. Sawa, asante Peter. Pia tuna mgeni mwingine hapa, wacha tusikie atuambie jina yake. Unaitwa aje?
Naitwa Lucy Nyambura.
Lucy.
Lucy Nyambura.
Lucy Nyambura. Sasa on stage tuko na Lucy Nyambura. Wacha tusikie pia yeye ana yapi ya kusema.
Langu ni kuambia Wakenya wote tuwe na amani, hata wakati wa kuvote tuvote kwa amani. Ni kwa sababu wakati wa election ya 2007 nilikuwa upande wa Mathare 4A na huko watu walianza kuinukiana majirani kwa majirani. Kwa hivyo singetaka kuona kitu kama hiyo, ni kwa sababu nyumba za watu zilichukuliwa, lakini kwa uwezo wa Mungu akatupatia hekima, tulikaa chini na tukajadiliana na tukaona tumekaa hapo kwa miaka mingi, hatustahili kupotezwa na wakubwa wetu. Kwa hivyo mimi ningeomba Wakenya wote tuvote kwa amani na tuwe na upendo. Ukiangalia mwenye ako kushoto kwako unaona ni ndugu yako, ukiangalia mwenye ako kwa kulia upande mwingine unaona ni dada yako. Kwa hivyo tuvote kwa amani, na nafurahia ni kwa sababu ya Ghetto Radio, ni kwa sababu ya kutuletea amani hapa mashinani. Kwa hivyo tuendelee kusema amani, kusema amani hata wakati wa elections, tuende tu vote, si ni kwa sababu ya pesa, si ni kwa sababu ya ukabila, lakini tu vote ni kwa sababu sisi ni Wakenya, ni kwa sababu tulitoka kwa mtu mmoja, tuliumbwa sisi zote kutoka kwa mtu mmoja, na tuendelee kuombeana na tuendelee kuombea nchi yetu, ndiposa amani ikaweze kaendelea. Asanteni.
Sawa, Lucy?
Sawa, chalo chalo.
Yes.
Sasa tuko na wasanii hapa.
Ehe.
Unawaona.
Sawa, wasanii wapi hao?
Tuko na Lady B na Alice Kamande wanapiga picha sasa hii, wanachomewa picha sasa hii. Unawacheki wanachoma picha.
Wanachoma picha ama wanapiga picha?
Wacha sasa hebu wacha sasa waongee, wacha sasa waongee. Tusikie mambo yao.
Sawa.
Hata hawa wapate nafasi ya kupiga kelele.
Ehe.
Now we are talking about vote for peace.
Sawa sawa, wacha tusikie kutoka
We want you to give a peace message to the rest of the Kenyans out there, because this is going to be seen by very many people inside and outside Kenya. Yeah. Now, these are guys who are in Kibera right now. Sorry, they're in Huruma.
sasa.
Yes. Yeah. Chalo, chalo. Wasalimia kutoka Huruma.
Yeah.
Mbona tuwaoni bana?
Yes. Sawa, ndio hao. Sasa umewaona?
Yeah.
Ah, mazee huyu jamaa ana giza sana, tumuone.
Mnatuona kutoka hapa Huruma?
Hebu fanya mkono hivi tukuone bwana.
Ati jamaa kona giza haonekani.
Huyu jamaa, wacha ngoje. Sasa umemuona sura yake, umemuona?
Ai ai ai. Hakuna taa huko.
Unasikia anasema yeye ni Mkenya mweusi. Hebu ngoje ngoje tuone.
Mimi nakwambia hapa Kibera kuna light sana bana. Huko kumekuwa giza sana. What's up?
Ati kuna giza, labda tutafute coin to scratch ndio mnaweza muona.
Alice?
Tutafute coin.
Anyway.
Anyway, he's a proud Kenyan. Ndugu, unaitwaje?
Okay.
Boaz Asirigwa.
Kuna nani?
Sawa, chukua mic.
Yeah?
Unaitwaje?
Boaz Asirigwa Chavera.
Boaz?
Asirigwa Chavera.
Sawa, hata jina yenyewe ni ngumu lakini anaitwa Boaz.
Anaitwa Boss.
Boaz, ulikuwa 2007.
Tera.
Nilikuwa
What did you experience during the elections?
baada tu ya kutangaza hivi ushindi, vita ikaanza, si kweli?
Yeah.
Na siku hizo nilikuwa nakaa Mathare pale Oilibi hapo chini kabisa, Mathare ndani.
Ya Oilibe anaiona kabisa.
Hapo sasa ndio nilikuwa naishi. Sasa hapo war ikaanza, gari hakuna yenye inasafiri. Juu lazima uende utafute, upande gari uende tao. Kihustle, si kweli?
Yeah, kabisa.
Hakukuwa na gari, food yenyewe uko na dola lakini food huwezi buy.
Wa.
Unaona?
Na hiyo ni noma.
Na hiyo ni ngori sana.
Unasikia Boaz alikuwa na do lakini food ni ngori kupa. So, hatujui nyinyi mlikuanga na food hapo Kibera. Allen?
Hi, Charles. Now we have Alice Kamande and Lady B.
Yes, hi.
Now they'll talk to us about peace in these coming elections, and you guys from there can ask questions.
Sawa, okay, before we ask a question, Alice. Alice,
Yes, nakusikia.
si kidogo tu tusikie hiyo wimbo yako moja ile yenye unapenda sana.
Si mtaisikia sasa nikiperform, eh? Mtaka niimbe sasa?
Mistari tu kidogo.
Okay, niambie gani?
Kiasi tu sio.
Gani?
Ah, no, I want your best.
My best.
Yeah, your best.
Hakuna mwingine, ni wewe pekee yako, mbele hata nyuma, ni wewe pekee.
And then ngoje kidogo Alice. Ngoje. Wacha tuimbe na Boaz.
Unanisikia kweli?
Yeah, tunakusikia. Boaz,
Haya, sawa basi imbeni, imbeni.
unajua hiyo wimbo Boaz? Hujaishika?
Sijaishika poa.
Boaz anasema hajashika hiyo song yako.
Mi napenda reggae sana.
Anyway, sawa.
Reggae naishikanga haraka sana kuliko
Ya Jamaica, hapa tunaongea kuhusu Kenya bana. Reggae ni ya Jamaica, hapa tunaongea kuhusu Kenya, ongea kuhusu wa Kenya.
na reggae inaongea kuhusu peace.
Sawa, anyway, Alice, what could you say as in we are preaching peace.
Yes. Yeah.
So what do you have for these guys at Mathare? They really craving for a word of peace. What can you tell them?
Yes. Okay, what I can tell them is that Kenya belongs to all of us. Number one, if we fight, where else can we go to? And this is the only home this is the only place we can call home. So I would love to urge them to keep peace alive. Number one, wakipigia kura, whoever it is that they are going to vote for, we are just asking them to do it peacefully. We are not coming to tell them who to vote for. We know that they already know the kind of leaders who to vote for. But all we are telling them is that it's very important that they know that the future is brighter, and the vote that they have is what is going to change the face of this Kenya. Yes.
Sawa, thank you. Next, tuko na lady who?
Tuko na Lady B, hata yeye anaweza ongea.
Sawa, word of peace.
Mimi ningeweza kupenda kuambia wasee wa Mathare, yani sisi tunawapendana sana. Hii nchi yetu by the way ni nchi mzuka sana. Imagine sasa tuko Kibera na kama kuna amani hakuna vile tungekuwa Kibera hapa. Na by the way bila love hakuna vile peace inaweza come. Yani tupendane tu. Juu love tu ndio inatoaga hate. Unanielewa? Yani ukiwa unapenda mwenzako kama vile Jesus alisemaga, yani love your neighbor as the way you love yourself. Hata si vile unapenda God, lakini vile unajipenda we mwenyewe. Unajua ukijipenda we mwenyewe unajua vile utaweza kudileta na mabeste wako, watu wengine, unajua. So pia kila mmoja wetu yani anafaa kuwa yani kwanza first of all ambassador wa peace. Yani yeye mwenyewe tu kwa hati yake anajua wenyewe mimi na need peace. Mimi siwezi taka kupigwa na mawe. So kwa nini nipige mwenzangu na mawe? Kama wewe huwezi taka kutupiwa mawe, huwezi taka sister yako apigwe na mawe, Hauwezi taka madhako hata arepiwe ama vitu kama hizo. Kwa nini ufanyie mwenzako hivyo, unaona? So this time around hata nimefurahi sana ati naongea hata na my youth huku, my youth Mathare huko Huruma mahali nyinyi muko, yani big up sana kama mnaeneza peace. Tuwekeni peace kwa nchi yetu, tuache kuweka pieces kwa nchi yetu, au vipi?
Now Charles,
Sawa, hapa ni Huruma. Yes, Evelyn.
tuko na another artist, Ekodida, in the house.
Yeah.
Unaweza ongea naye kidogo?
Niaje Ghetto man?
You have to? Yeah, poa poa.
Ekodida.
Niaje mzito?
Poa poa. Huyu ni nani? Ekodida ama?
Yeah, ni yeye.
Niambie nisikie, kwani hautuoni nini? Tunakaa giza nini?
Mnakaa giza bana, lazima tutafute coin. Anyway, boss.
Scratch to reveal basi, scratch to reveal.
Hebu sasa hebu sikiza Boaz ana yapi ya kusema.
Mimi kitu ningependa kusema ni mambo tu peace ikue, hata kukitangazwa nani ndio mshindi, basi watu wavumiliane, wasipige mwenzao juu tutaharibu watoto wetu shule nini, tutakosa mambo mingi, unaona? Sasa tukiwa na amani na peace ndio mzuri.
Sasa Ekodida.
Sema Ghetto man.
Sasa hebu message peace, love, unity. Una message gani kwa ghetto?
Kitu ya kwanza naweza sema ni wasifikirie kupigana juu, yani nyoshment haisaidii. Hiyo si njara ya solution. Mtu wako akishindwa ameshindwa, unajua? Mtu wako akishinda pia ameshinda, nafaa ku accept. Ama politicians wanafaa kuwa ready ku accept, ku step down ukilemewa, ukiwezwa umewezwa. Kubali ku respect votes za wasee, unajua na choice ya wasee. Si ati unachocha ukishindwa. Kubali ushuke, acha tu behave kama mafootballers. Mnafungwa 10-0, unajua? Lakini baada ya hapo mna change tu jezi na ma opponents, unajua? Roho safi, mnapigwa mingi lakini mnashuka tu stage roho safi, mna change majezi. Au sio?
Mara that hata kama ni 7-1. Kwanza wewe ni fan wa?
Nasikia mtu anasema hapa ati mimi ni mtu wa Man U.
Ameanza kuwapanua.
Wewe ni mtu wa Man U.
Analia Man U haijachapwa 10-0, hata kama mimi si wa Man U, sijaisikia. Sijaiona ikichapwa 10-0.
Sawa, hebu kuna timu
Na bado mafans wa Arsenal hata ukichapwa ngapi na Man U, eh? Hata mkichapwa 8-2, wao change jezi. Kwanza unachukua jezi yule mwenye amefunga, ndio unaenda kuweka, unakumbuka alikushindaga. Exactly.
sawa. Sasa kuna Ghetto man hapa pia anasema ni fan wa Man U. Hebu tumuone. Songa hapo guys. Songea hapo kidogo.
Charles, sasa tunataka kusikia wasee hiyo side wanasema nini kwa sisi maartist.
Sawa, sasa what do you have to say? Mna yapi ya kusema? Ambia watu wa Kibera.
Okay, kitu naweza mwambia watu wa Kibera, juzi tulikuwa na debate campaign ya wale wanataka kupigania hii kiti ya rais wa Kenya. Tuliona after kwa hiyo debate, ile fikirio yetu vile tulikuwa tunafikiria watu ni wadui, tuliona hao watu kumbe wanakula pamoja, ni mabeste. So sisi ambao tunaishi below dollar ya Kenya katika ghetto, sisi kama watu wa Huruma, Mathare na Kariobangi, wacha tushikane mkono, tupige kura kama tumependana. Wacha tujaribu kupress gospel ya peace, love and unity. Kama mimi mtu wa Man U, I'm very grateful kuna mtu wa Man U pande ya Kibera, Red Devil, lakini sio ya ku shed damu ya watu, lakini ya ku press peace.
Ekodida. Ekodida. Unasikia unatoka Kibera, Kibich. Kibich. Una lebo.
Yaani mmenipatia timu cha lazima.
Sawa sawa. Una yapi ya kusema pia? Wacha tusikie wengine, maoni ya wengine.
Mimi yangu ningependa hata kwetu sisi baba dogo mkuje, ili vijana wa huko kwetu pia wajue kweli amani iko kila mahali, ambapo saa zile mkikuja watajua kweli, au labda ndio hawajajua, kwingine watu wamegutuka isipokuwa kwao. Saa mimi ningependa mkuje kwa sababu nini, baba dogo pia au pia waerevuke. Wameerevuka, lakini mkikuja mtakuwa mmetoa uchafu ile imebaki kidogo kwa masikio. Ni hayo tu.
Una yapi ya kusema pia?
Mi langu lile ningewaambia Wakenya wote na niambia viongozi wetu wakubali ya kwamba kunaye kushindwa na kushindana. Kwa hivyo sisi zote kama Wakenya tu accept Yule president tutakayemchagua ama tutakayempewa na Mungu, wacha sisi zote tumkubali na tuendelee kudumisha amani na tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya na hata na kushikana mikono kwa umoja.
Sawa, asante. Na wewe pia?
Yangu ni kuwasihi wazee wote wa mtaani na niwaambie tusahau ubaguzi. Sisi wote ni Wakenya, sisi wote ni jamii moja. Tusahau ile tuliyoyafanya na tugage yajayo. Tuchague ule mtu tunaona anafaa na mwenye atasaidia Wakenya.
Sawa, Evelyn,
Yeah?
I'm back to you before we go for a break.
Okay, Charles. Now, I'm grateful to you guys.
What do you have to say?
I'm grateful to you guys in Mathare. We are happy. We are having a lot of fun this side, and we are promoting peace and unity and love at the same time. To you, Charles.
Mathare.
Alice,
Yes.
parting shot.
Parting shot.
Yeah.
Ni ati kuna watu wengi hapa hivi by the way na wanatu watch, and whatever it is that we are going to do right now is the same thing that they are going to do in the next generation ikifika ni time ya election. Ule mtu yuko saizi 5 years, next year yuko, next time you got like 10 years, si ndio? The other one atakuwa na elect, si ndio?
Yeah.
So tunataka kuonyesha ya kuwa their generation ikifika wakuwe watu peaceful.
Yeah.
Thank you so much.
Sawa. Peace.
Peace, peace.
Sawa, bye.